Change our mentality and you will see the power of God. Just to change. Tubadilishe tu mtazamo tulionao, afu tutaona nguvu ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maombi ambayo tunaomba, angalia Yeremia anaposema, ameambiwa niite nami nitakuitikia, afu mimi nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyojua. The way tunavyotakiwa kumwita sivyo tunavyomuita. Hii nitakuonyesha, nataka tusome. Sio kuona naongea sana kama maneno yangu. Tusome Wakorinto wa kwanza, nitakuonyesha namna gani tunapaswa kumuita Yesu Kristo. Tunapaswa kumuita Roho Mtakatifu. Tuna Wakorinto wa kwanza sura ya pili. Wakorinto wa kwanza tusome sura ya pili. Nitaanzia mstari wa 7. Anasema, bali tunanena hekima ya Mungu katika siri. Tunanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wake. Mstari wa 8 anasema, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangaliijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Mstari wa 9, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Haya ndiyo mambo makubwa na magumu usiyoyajua, ndio haya. Kwa sababu huku jicho lako halikuwahi kuyaona, sikio halijawahi kusikia, wala hakuwahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Biblia inasema aliwaandalia wampendao. Angalia mstari unaofuata, anasema lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Come on. Mungu ametufunulia kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Tumefunuliwa hayo mambo ambayo jicho halikuyaona, sikio halikuyasikia, wala hayakuwahi kuingia katika moyo wa mwanadamu. Tumefunuliwa kwa nani? Kwa Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 11 anaposema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila ni Roho wa Mungu. Haleluya. Roho wa Mungu ndo anafahamu mambo hayo. Biblia inasema tumefunuliwa kwa Roho. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Siri iliyokuwa imefichwa vizazi vyote. Kristo yuko ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu. Tumefunuliwa hayo mambo kwa Roho Mtakatifu. Ideas ambazo watu hawakuwahi kuzijua, hawakuwahi kuzisikia, halikuwahi kuingia ndani ya mioyo yao. Sisi tumefunuliwa kwa Roho Mtakatifu. Angalia mstari wa 12 anasema, anatuhakikishia hapa, lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu, maanake tuliozawadiwa bure. Tumepokea Roho atokaye kwa Mungu makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Haleluya. Angalia hayo tuliyokirimiwa hayo. Angalia tunayapataje. Mstari unaofuata anasema, nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa kama kuna mtu ananielewa. Kwanza tunayanena haya mambo ambayo tumefunuliwa na Roho Mtakatifu. Tunayanena. Na yajuaje sasa? Sijaiona, sijaisikia. Biblia inasema hakuwahi kuingia ndani ya moyo wangu, ila sasa hivi yapo yamefunuliwa kwa Roho, sababu Roho yuko ndani yangu. Na yanenaje siyajui. Haleluya. Biblia inasema Wakorinto wa kwanza hii nasema ye aombaye kwa lugha. Tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 14. Haleluya. Ili upate vitu vingi. Tusome kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu, alafu tutasoma na mstari wa 14. Anasema Wakorinto wa kwanza 14 kwanza mstari wa kwanza anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Mstari wa pili, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu, maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Ananena mambo ya siri katika roho yake. Haya mambo hakuna yafahamuye. Kuna muda mwingine hata yeye anayesema ajui anasema nini. Anasema unanena hekima itokayo kwa Mungu ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui. Ndio maana wakiona unanena wanaona unapoteza wakati, na ndio maana wakaona wale wanaomba kwa design hiyo wakasema, nyewe mnanena nena mnanena nini, mnapoteza wakati, wakakimbia. Haleluya. Anasema huyu mtu anasema mambo ya siri katika roho yake, hakuna asikiae. Ananena mambo ya siri katika roho yake. Mstari wa tatu anasema bali ahutubuye anasema asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji katika moyo. Huyu ambaye ananena kwa lugha anajijenga nafsi yake. Tuliongelea habari ya kujenga jengo. Unapokuwa unaomba kwa lugha unajenga jengo. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inasema edifies himself. He who speaks in other tongues edifies. The word edifies limetoka katika maneno mawili ya Kilatini, edifs na fies. Edifs maana yake ni edifice, jengo, the building. Fies means to rebuild or to reconstruct. So when you're praying in other tongues, you are reconstructing your inner man. The edifice inside you. You are putting up something which is inside you. Hallelujah. Roho Mtakatifu akae katika utulivu tu, akawa ametulia kama amezimika. No, because you are doing something. Hallelujah. Because praying, kuomba katika lugha ni moja kati ya tunda la Roho Mtakatifu. Kipawa, gift of the Holy Ghost. Praying in other tongues. If you can pray in other tongues, pray more. Kwa sababu unapofanya vile, Biblia inasema ninenapo kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Ninapo